Judah. Oh, hey, you are gonna chamber. Hey, you keep on fighting my battles. Hey, you have given me victory. Behold the Lamb of God upon the throne, upon the throne. Oh, angels bowing down, worship holy, holy, holy. Every tongue and tribe worship, worthy is the Lamb. Casting every crown at the feet of the Master. You are the Lion of Judah. Lion of Judah. Yeah, we call you Agunechemba. Yeah, you keep on fighting my battles. Yeah, you have given me victory. Yeah, you can lift up your voice and worship the Lion of Judah. You are gonna chamber. You are worthy, you are worthy. You keep on fighting my battle. You have given us the victory. We worship you, Jesus. You are gonna chamber. You are the Lion of the tribe of Judah. You keep on fighting our battles, Jesus. You have given us the victory. We worship you, Jesus. Oh, we worship you, Jesus. A thousand may fall at your side, 10,000 at your right hand, but they shall not come near you. Only with your eyes you shall see the wickedness of the wicked, the destruction of the wicked. I don't know what you are fighting with. I don't know what the battle you are going through. But this morning God has assured of our victory. I shall fight your battles and you shall hold my peace. I shall fight your battles and you shall hold your peace. God is releasing peace in your heart this morning. The battle belongs to the Lord. The battle belongs to the Lord. This is what the Lord asked Joshua. Have I not told you? Have I not told you? Have I not told you to be strong, to be courageous? Have I not told you to be strong, to be courageous? Do not be afraid. Do not be dismayed. For I am with you. Rekatarabaganda rababosheterebazaya. Rikarabaganda ramazikatarabahaya.
When the children of Israel were coming from Egypt and they were going to Canaan, before them there was a sea. And when they were looking back, they could see the enemies pursuing them. And some of them started complaining. Some of them started pointing fingers at Moses. Some of them, they lost their focus. This is what God is saying. We should not lose our focus. This is not the time to complain. This is not the time to murmur. I am making a way where there's no way. This is what God told Moses. Lift up your rod. Lift up your rod and strike the sea. What are you lifting up? What are you holding in your hand? This is the place where you can lose your battle or you win your battle. What you are holding in your hand will determine whether you will cross to the other side. This is not the time to murmur. This is not the time to point the fingers at the prophets of God. The Lord is saying, stand still. The battle belongs to the Lord. The battle belongs to the Lord. I'll give you victory. The good work that I started in you, I'm able to fulfill it. God has already given us the victory. The enemies that you are seeing today, you shall not see them anymore. The Egyptians that you are seeing them today, you shall not see them anymore. We are possessing our possession. We are crossing to the other side. Lift up that rod. Lift that rod and strike the waters. And the Lord is going to make a way. When Moses struck the water, the sea became a dry land and they were able to pass through it. This morning, whatever we have in our hands, it will make us cross to the other side. This is not the time to put our stuffs down. This is not the time to put our rods down. It's the time to lift it up and strike the waters, because victory has been given unto us. Lift up your voice and worship the Lord. We worship you, Yahweh. Oh, Rabaganda Rabasaya. Oh, Rabaganda. And because God has given us the victory, we are raising a sound of victory. We are raising a sound of victory this morning. And we declare that there is no other God beside God. He is worthy of all the praise. Sharabagan Rabazaya. Hozeketeyahanda. Sherebaganda Rabasataya. Now to the Lamb upon the throne, we raise a song. We raise a song. Hallelujah. For he is God and God alone. Hallelujah.
Mikono mwambie hakuna kama yeye. Oh, Mwenyezi twakwa, mwambie tena, maana wewe. You can say it from the bottom of your heart. Oh, Mwenyezi, Mwenyezi, mwinule mikono mwambie, maana wewe, ewe ni mkuu sana. Oh, Mwenyezi, Mwenyezi, turudie, maana wewe ni mkuu Bwana. Oh, Mwenyezi, Mwenyezi, oh, maana wewe, maana wewe, Mwenyezi, Mwenyezi, twakwa. Oh, maana wewe ni mkuu sana. Oh, Mwenyezi, Mwenyezi, twakuabudu.
Father, we celebrate you for your goodness. Father, we celebrate you. You are God. You are mighty. You are lifted. We bless your name this morning. We adore you. We worship you. In Jesus' name we have worshipped him.
Amen.
In Jesus' name we have worshipped him. Good morning, church. Yes, 2025, praise the Lord. 2025 is my season of possessing my possessions.
I am ready to possess my possessions in Christ.
Congratulations.
Amen and amen.
Amen. I want us to bless our children, and we shall read from the book of Psalm 102, Psalm 112. Psalm number 112 and verses 2, NLT. The Bible says, NLT. NLT inasema, their children will be successful everywhere.
Amen.
An entire generation of godly people will be blessed.
Amen.
Verses 3, they themselves will be wealthy and their good deeds will never be forgotten.
Amen.
We therefore declare that our children shall be successful everywhere in Jesus' name.
Amen.
At school, at home, they are successful in Jesus' name.
Amen.
Locally and international, they are successful in Jesus' name.
Amen.
We declare that this is a godly generation. This is a God-fearing generation. As they give this morning, we declare that they are pillars in the kingdom in Jesus' name. They are successful children. We bless them in their classes. We bless their teachers. Let the Spirit of the Lord be upon them today. In Jesus' name we pray. Amen. Can we celebrate God? We celebrate the King.
Praise the name of Jesus Christ. It's now giving time here in Lighthouse, and I know you're prepared to give to the Lord. Amen. And I'd like us to go to the book of 2 Corinthians chapter 9 and verse, I'll begin maybe from verse 1 or somewhere there. And I want you to know the background of this story in 2 Corinthians chapter 9. Paul was commending the Macedonian church, the Macedonian churches. They were lowly. They were not a big congregation or big congregations, but even in their smallness, they gave to the Lord. And so, Paul Was exhorting the Corinthian church to follow the same example. And so he says in 2 Corinthians chapter 9, anasema verse 5, therefore, let me begin from verse 4. Lest if some Macedonians come with me and find you unprepared, we, not to mention you, should be ashamed of this confident boasting. Alafu verse 5 anaambia Corinthian church, therefore I thought it necessary to exhort the brethren to go to you ahead of time and prepare your generous gift beforehand. So giving is the preparation of the heart. Kutoa ni uandalizi unaotoka kwenye moyo wako. Unajiandaa ndani ya moyo. Bwana asifiwe. Umeweka kwa moyo wako kwamba nitatoa kiasi fulani. Halafu Paulo anaendelea kusema, which you had previously promised and promised God. So whenever you set aside your giving, you're not doing it to man, you're not doing it to the bishop or the pastor. Unamfanyia Mungu ili aone. Na kwanza kabisa lazima uandae moyo wako. Semeni amen. Bwana asifiwe. Which you had previously promised that it may be ready as a matter of generosity, not as a grudging obligation. Moyo wa ukarimu, si kule kusukumwa. Bwana asifiwe. And then sasa wacha tukuje verse 6. Verse 6 inasema, but this I say, he who sows sparingly will reap sparingly, and he who sows bountifully will also reap bountifully. Can I hear your amen? Alafu verse 7 inasema, so let each one of us, each one give as he has purposed in his heart, not grudgingly or of necessity, for God loves a cheerful giver. And then verse 8 inasema, and God is able to make all grace. All what? All grace. Kumbe kuna grace inakuja wakati tunatoa cheerfully, bountifully. Kuna grace inaambatana nayo. Kuna neema inaambatana kwa kutoa. Hallelujah. And then anaendelea kusema, and God is able to make all grace abound toward you, that you always having all sufficiency in all things, may have an abundance for every good work. Praise the name of Jesus Christ. As it is written, he has dispersed abroad, he has given to the poor, his righteousness endures forever. So number one, God rewards you in proportion to your giving. Mungu anakuletea baraka. Mungu anakuletea mavuno kulingana na kipimo cha kutoa kwako. Bwana asifiwe. God rewards you or blesses you or brings a harvest in proportion to your giving. Your harvest is determined by the way you sow. And the way you sow is the heart position. Bwana asifiwe. Your heart condition. Mavuno yako inalingana na jinsi unavyotoa. Ukitoa kidogo kidogo, kujinyima jinyima, ama kuona tu ni lazima nitoe, basi mavuno yako ni haba. Mavuno yako ni nini? Ni haba. Lakini ukitoa kwa moyo mkarimu, ukitoa kwa utele wa moyo, mavuno yako pia ni teletele. Can I hear your amen? Sparingly means, na kuna types, two givers, two types of givers. Those who give sparingly and those who give bountifully. So wewe umeangukia wapi? Sparingly means infrequent. Infrequent manner. Yani mtu anatoa leo, kesho ameruka, kesho amesahau. Sparingly means small, small quantities. Mungu anakupatia utele, lakini wewe unasema wacha nitoe tu kidogo. Lakini Mungu anataka kwa increase yako 10%. Kwa chochote ambacho ameleta kama harvest, anataka utoe kwa moyo mkunjufu. Can I hear your amen?
Praise the name of Jesus Christ. Na tunakataa roho ya stinginess. Tunakataa roho ya poverty. Tunakemea umaskini katika jina la Yesu. Alafu bountifully means in a generous, plentiful way. Abundant or giving freely. That's another type of a giver. A bountiful giver. A giver that gives bountifully. Say, this is my portion. Say it properly. I hear few givers saying that. And then verse 7 inasema, purpose in your heart. Verse 7 inasema nini? So let each one of us, let each one give as he purposes. Jinsi unavyokusudia katika moyo wako. Do not give grudgingly, ukinungunika. Ukiwa na mawazo ya kujisumbua. Sasa it is giving time now. Unaanza kujisumbua. Ukihisi roho ya kujisumbua, anza kukemea katika jina la Yesu. Kwa sababu inataka kukulimit. Inataka kukunyima milango ya baraka. Kwa hivyo ukianza roho, ukiasikia tu it's now giving, unaanza kunungunika. Kemea hiyo roho katika jina la Yesu. Kemea katika jina la Yesu. Can I hear an amen? Kemea. Do not give grudgingly, not and out of necessity. Yani unapeana kwa sababu I am required to give. Not out of necessity, but purpose in your heart. Amen. For God loves a cheerful giver. Meaning a cheerful giver ni nini? A willing, a willing, a willing giver. Cheerful giver ni nani? The one that gives joyfully. The one that gives willingly. The one that gives joyfully. The one that gives in love for God. Hallelujah. Simalize mpaka msema amen. Hallelujah. The one that, kwa sababu nikianza kuangalia chini namaliza, pastor maliza, ninamaliza lakini simalize mpaka ukubaliane na neno. Bwana asifiwe. A cheerful giver is the one that gives in love. Say in love. Kwa sababu unampenda Mungu, unatoa kwa sababu yeye ndiye ambaye amekuwezesha upate. Alafu a cheerful giver ni nani? A cheerful giver ni yule ambaye ana expect harvest. Nikitoa leo natarajia mavuno. Sitoi tu kwa sababu ninajua tu, ninatarajia, nina moyo wa kutarajia. A cheerful giver ni yule ambaye anaelewa kwamba kutoa ni kuabudu Mungu. Kutoa ni sehemu ya ibada. Praise the name of Jesus Christ. Alafu ya mwisho tunapotoa, neema inatosha. The grace of God abounds and we will have sufficiency in all things. Are we ready now to give after hearing the word of God? Can I bless your offering and your tithe, your tithe and your offering? You can hold it in your hand. I want to bless. Father, in the name of Jesus Christ, I want to bless the seed that we are sowing today in your presence. I want to bless everyone's tithe, everyone that has purpose in his heart or a heart to give. Father, may you bless. And as your word says, you will rebuke the devourer. My God, you will open the windows of heaven as we give our tithe, as we give our offerings. We will have sufficiency in all things. The grace shall be supplied towards the same. And as we give our offerings today, sanctify our offerings and let it come to you as a sweet aroma. We bless our offerings now in Jesus' mighty name. And everyone say, Amen.
Amen.
Stand up, bring your offerings, and God bless you.
Nimekukimbilia Bwana, nisiaibike milele, kwa haki yako Nijifunze kwako Bwana, kwako Bwana, nijifunze kwako Bwana, kwako Bwana. Maarifa na hekima, nijifunze kwako Bwana, kwako Bwana, nijifunze kwako Bwana, kwako Bwana.
Naomba unyanyue mikono yako juu, mpatie Mwokozi wetu sifa na utukufu. Hallelujah. Hallelujah. I want you to lift up your hands one more time.
Nataka uinue mikono yako mara tena.
I want us to make a prayer.
Nataka tufanye ombi.
I want to declare the goodness of the Lord over our lives.
Nataka tutangaze wema wa Bwana juu ya maisha yetu.
I want a scripture, the book of Zechariah 2 verses 5 to come on the screen.
Nataka andiko katika Zekaria 2:5 ije kwenye.
The Bible says, "For I, says the Lord, will be a wall of fire all round her, and I will be the glory in her midst." We want to declare that God is becoming a wall of fire round and about this sanctuary.
Nataka tutangaze ya kwamba Bwana anafanyika ukuta wa moto katika kanisa hili.
And everybody that has come,
Na kila mtu ambaye amekuja,
I want you to know we are not ignorant of the devices of the enemy.
nataka nikwambie, nataka ujue ya kwamba sio kwamba hatufahamu kuna nguvu za giza.
So we want to come against every part of the enemy, but we want to declare that God is becoming a wall of fire round and about this place.
Nataka tutangaze ya kwamba Bwana anafanyika ukuta wa moto katikati ya kanisa hili.
Lift up your hands above your head, everybody.
Inua mikono yako juu ya kichwa chako kila mmoja.
And I want you to make this powerful prayer after me. Say, my Father. Say it with a loud voice, my Father, in the name of Jesus, we declare Psalm 68.
Sema kwa sauti kubwa, Baba yangu,
Arise, my Father, and all your enemies be scattered.
Arise, my Father, be scattered.
Arise, and the enemies of Lighthouse Tabernacle International Church be scattered.
The enemies of light
The enemies of our lives be scattered now in the name of Jesus. By the Spirit of the Lord, every enemy that has come in in one way, let them return in seven ways. Let them be frustrated. Let them be put to shame. Let their ways be dark and slippery. In the name of Jesus. My Father, arise. Arise with your power. Arise with your authority. Arise, arise, arise. Every enemy that is against our children, arise, my Father. Scatter them, frustrate them, put them to shame. In the name of Jesus. In the name of Jesus. My Father, become a wall of fire round about this sanctuary, round about this service, round about our lives. Be a wall of fire in the name of Jesus. Be a wall of fire round about our children, round about our family members, round about Lighthouse Tabernacle International Church, in the name of Jesus. Can you make a prayer for 1 minute? Make a prayer for 1 minute.
Make a prayer for 1 minute. Pray with the power. Pray with the power. Pray with the power. Pray with the power. Oh my God. Shalabaganda. Zagabadadadada. Rabo Zaga. Every spirit of discouragement, every spirit of idol worship, every spirit of devil worship, we bind, we rebuke agents of Satan. We bind, we rebuke, we release the arrows of God against you in the name of Jesus. You have no power, you have no authority over this service in the name of Jesus. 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 By the Spirit of the living God, we bind enchantments, we bind sorceries, we bind astrologers, we bind stargazers, we bind monthly prognosticators, we bind mediums, we bind palm readers, we bind mirror readers, we bind diviners, we bind magicians, we bind spiritism, we bind soothsayers, we bind witchcraft, we bind fortune tellers, we bind necromancy, we bind occult and cultism, we bind familiar spirits, we bind seduction, we bind forces of hell. In the name of Jesus, we bind confusion, we bind fear, we bind unbelief, we bind rebellion, we bind stubbornness. In the name of Jesus, in the name of Jesus. Thank you, my Father. In Jesus' mighty name we pray.
Katika jina kuu la Yesu tunaomba.
And everybody shout the word amen.
Na kila mtu aseme amina.
Isaiah 44 verses 25, the last prayer we want to make. Isaiah 44.
Isaya 44 mstari wa 25, ombi la mwisho.
The Bible says, you frustrate the signs of the babblers and drive diviners mad, who turns the wise men backward and makes their knowledge foolishness. We want to declare that God is frustrating. God must frustrate the powers of darkness.
Tunataka kutangaza Bwana lazima atishike giza.
Powers of darkness will not rule in this atmosphere.
Nguvu za giza hazitatawala katika maeneo haya, hayatatawala hili, haitatawala katika kila.
Will not rule in this atmosphere. Will not rule in this compound. Everybody say, my Father. Inua mkono moja juu na useme, my Father, my Father and my God.
My Father, my Father, and my the name
In the name of Jesus, we come into an agreement
come in.
To an agreement with your word.
with your word in the book of Isaiah 44:25.
The book of 44, 25.
The Bible says, oh God, you are the one, you are the one who is in charge.
Bible says, you are
Frustrate, frustrate the plans of the enemy. Frustrate the signs of the babblers. Drive diviners mad in the name of Jesus. Drive them mad, drive them mad, drive them mad in the name of the Lord. Frustrate their plans, frustrate their agendas, frustrate their schemes, frustrate their purposes. Now, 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 now. Frustrate now in Jesus' name.
Jesus' name.
Lift up one hand above your head and say, my Father, I declare the blood, the blood of Jesus over my life, the blood of Jesus over this sanctuary, the blood of Jesus over this church, the blood of Jesus over the saints, the blood, the blood, the blood, the blood, the blood that speaks, the blood that speaks, the blood that speaks protection, power, redemption, restoration, recovery in Jesus' name.
My Father, declare Amen.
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 Put your hands together for the Lord.
Weka mikono yako pamoja kwa ajili ya Bwana.
Unajua mnachapa makofi kama watu wa dini. Piga makofi kama mtu mwenye ameokoka. Piga makofi kama mtu mwenye ameokoka.
Usalamie watu tano, waambie wewe ni mtu wa maana sana. Mwambie tunakudhamini, tunakupenda, tunakuheshimu. Wewe ni mtu wa maana sana. Tell them we value you, we celebrate you, we love you, we believe in you. Your tomorrow is great. Your tomorrow is bright. Mwambie your tomorrow is bright. Your tomorrow is colorful. Mwambie, I see you going up. I see you possessing your possessions. Mwambie, I see you. I see you overcoming every power of the enemy. I see your children possessing the gates of their enemies. In Jesus' name. Woo! Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Nasema Bwana Yesu asifiwe sana. This is not just a church.
Hii siyo kanisa tu.
No, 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 no.
La.
It is not a religious gathering.
Si mkusanyiko wa dini.
God is here.
Mungu yuko hapa.
Look at your neighbor. Namwambie God is here.
Tazama jirani yako. Mwambie Mungu yuko hapa.
God is here.
Mungu yuko hapa.
Mama Joy, niruhusu nihubiri kwa Kiswahili na nichanganye na Kiingereza. So enda keti chini, chapia yeye makofi. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. I want you to sit ahead of your enemies. Glory to God. Na kuanzia leo, angalia jirani yako na mwambie kuanzia leo, wakati mahubiri inaendelea, kazi yako ni kusema haleluya na kusema amen na kusema Bwana asifiwe. Hata wakati neno, mwambie yeye, wakati neno inachoma, unasimama na unasema mhubiri, kuja tena, mhubiri, rudia hiyo. Kwa sababu hii si religious gathering. Mnanielewa? Yeah. Religious gathering ndio watu wananyamaza. Lazima tu validate neno. Amen sio an encouraging word to the preacher. Amen kusema na iwe hivyo. Kila mmoja sema na iwe hivyo. So na mimi nashukuru Mungu kwamba kwa hii kanisa hatusemi vitu negative alafu tunasema Bwana asifiwe. Hapana, ukisikia mtu akisema vitu negative na anasema Bwana asifiwe, kataa. Kwa sababu Bwana asifiwe alafu unasema amen, unasema na iwe hivyo. Haitakikani hivyo. Kusema Bwana asifiwe, amen ni kitu ya muhimu. Glory to God. Glory to God. Pastor, sulete tu salamu kidogo ndio tujue ulienda international. Bwana, leta tu salamu.
Asante.
Dakika moja hivi.
Asante sana. Bwana Yesu asifiwe. Ni vizuri kurudi nyumbani. It's good to be back home. I want to appreciate all of you, haswa wale ambao mliweza kuniombea hapa na mkanisee off when I was going to that first international visit. May the Lord bless you. Nashukuru pia kwa sababu mlinibariki, sikukaukiwa koo, maana mlinituma vizuri. Nashukuru Mungu sana. I want to appreciate Bishop so much kwa sababu all through my journey he kept on calling to make sure that I'm okay. I tell you the truth. He kept calling from every station. Umefika, eh? Are you well? Yes. Umelocate? Yes. What a father. What a father. Mungu akubariki sana. Thank you very much. I bring you greetings from the church where I was ministering. Walinituma na salamu zao nyingi sana. Pokeeni salamu. And interesting enough ni kwamba wao watu wanafuatilia ibada yetu.
Na kati ya vitu walisema ni kwamba, "Emmanuel, you are doing a good job. They are receiving the message loud and clear." Kwa hivyo our son is doing a good job. I congratulate you for that. I was able by the grace of God to minister in that church, and the Lord blessed all of us. Amen. A door to Sweden opened. I went to Sweden. And coming back again, another door opened to Denmark. And so I also went to Denmark. Amen. What an experience. Si ni Mungu. Ukitaka kujua mengi zaidi, kuja kwa mkutano ya vijana, I will be able to share with you. God bless you, and I love all of you. God bless you big time. Amen.
Amen. Mwambie jirani yako, you are next online. Na mimi namaanisha siongei tu. Mwambie you are next online. Your international door is open. Amen. Kabla sijaleta neno, mniruhusu niwakumbushe mambo manne tu, alafu niweze kuleta neno asubuhi ya leo. Nataka niwakumbusheni kwamba hapa ni nyumbani. Hapa ni wapi? Na kama ni nyumbani, you need to be proud of your home. You need to be proud of your home. Na ishara ya kuonekana you are proud of your home, you avail yourself in all the meetings that the family has called for. Yeah? Yeah, mikutano ya familia, mikutano ya lunch hour, mikutano ya maombi. Nataka nikumbushe kila mmoja wetu kwamba lunch hour si mkutano ambayo tunakuja kuhubiria watu wawili na ni kama hatuna kazi ya kufanya, so tumeona wacha tuchukue muda tuwe na watu wawili watatu. Ni wakati wa kufanya impartation na kuimpact maisha ya watu. Ya pili ni kwamba twakuja kubariki jina la Bwana na tunakuja kumwabudu Mungu wetu. Wakati watu wanaenda chakula ya mchana, wewe unapatia Mungu dhabihu ya 1 hour kwa wiki, kwa siku. Hiyo 1 hour kwa siku ni kama umepatia Mungu tithe ya siku. Kwa maana siku iko na 24 hours, iko na 24 hours, lakini zingine tunalala kwa 24 hours, lakini zile tuko awake ni karibu 12. So kati ya 12 ukispare 1 hour ya kuja lunch hour, it's like you are giving God a tithe. Are you hearing me? Haya, angalia jirani yako nimwambie kuanzia leo kuweko na revival. Mwambie pana jisungumuzia, mwambie kuanzia leo kuweko na revival ndani yako na maisha yako, uonekane kwa lunch hour, kwa sababu unapatia Mungu sehemu ya 10 ya muda wako kwa siku. Tumeelewana mpaka pale? Jambo la pili, tumesema maombi ya Tuesday na Thursday, watu wa Mungu hatuombi kwa sababu tuko na shida. Hatuombi kwa sababu tuko na shida, tunaomba kwa sababu ni sehemu ya Ukristo. It is part of Christianity. A Christian without prayer ni kama mtu ana inaitwa nini? Hewa ya kupumua ndani na kutoa nje. Mkristo anaishi kwa sababu ya maombi. Na Rev Neil anasema a powerless Christian is a Christian that is prayerless. In other words, if you don't pray, you are powerless. You need to pray to generate power For your next move. Are you understanding me? So prayers ya Sunday kwa ibada, wakati ibada inaanza, jikaze kwa kila namna. Every Sunday ukuja mapema ukutane na prayer asubuhi na maombi ya Thursday na Tuesday. So angalia jirani yako, mwambia, I pray that you catch revival for prayer. From today, prayerlessness is bound away, and I declare revival for prayer in you. Na tumesema maombi ya Thursday na Tuesday ni compulsory kwa leaders. So mimi nakujanga hapa na ninatupanga macho wakati naomba na kuangalia nani yako kwenye leadership na yuko kwa prayer. So tunajuaga. So angalia kama umekaa karibu na leader, mwambie kiongozi, utuongoze kwa njia mzuri. Mwambie kiongozi, tuongoze kwa njia mzuri kwa kupatikana kwa maombi. Muko? Si mimi ni baba? Si ninawapenda? Mimi nataka mugrow na muwe watu wa maana. Bwana asifiwe sana. Alafu jambo lingine ni kwamba tafadhali tuelewe kwamba kwa hii kanisa tunadhamini neno sana. We value the word. Tunafanya nini? We value the word. Yeah. And we don't stand here on Sunday and waste time. We bring the word to the people of God. Now every word is prophetic. I wish all of you could say yes, Bishop. Every word is what? Yeah, it is prophetic. When God released a word from his mouth, it has never gone back to him void. It has to accomplish because it is a prophetic word, and the word of God is ni neno ya kuattack. Neno ya Mungu ni neno ya kuattack nguvu za giza. Ni neno ya kushambulia. Ni neno ya kuattack nguvu za giza. Wakati unaachilia neno, you are attacking poverty, attacking untimely deaths, attacking sickness, attacking disease, attacking struggle, attacking backwardness, attacking delay in your life, and you declare acceleration. So the word of God is prophetic. Neno la Bwana ni neno la kinabii. Na kila neno toka mwanzo mpaka Ufunuo ni neno inabeba uhai na sauti ya Mungu. Ya pili ni Mungu mwenyewe anaongea. Ya tatu ni mamlaka ya mbingu inaachiliwa. Ya nne inaweza ya kuaffect physical na spiritual realm. The word of God is prophetic. The word of God is power. It carries authority. The authority of God is invested in his word. Ndio unakuta Psalm 138 verses 2 inasema ya kwamba you have exalted your word above your name. The word of the Lord is exalted above his name. Another version inasema you have magnified your word above your name. Na jina la mtu lina mamlaka. Mtu akitajwa hivi, jina lake linabeba mamlaka. Na neno la Bwana linapita jina lake. Neno lake lina nguvu. Tunadhamini neno kwa hii kanisa. Kila mmoja sema haleluya. Nitawaletea matangazo mengine baadaye. Nitamaliza saa ibada mapema leo. Tahubiri dakika chache sana. Alafu kwa sababu nimesikia watoto wanawekwa wakfu leo, alafu tuko na fellowships leo na tuko na mambo mengine, but we lazima tusikilize neno. Na neno, wacha niwaambie, neno ikihubiriwa hata 5 minutes inaweza kubadilisha maisha yako. Si lazima tumalize 1 hour.
Yeah. Rhema word inakujanga hata kati ya 1 hour unaweza kupata neno lako limekuja in the first 5 minutes. Yeah. Neno inaweza kuja na nguvu the first 10 minutes. Na unashika na unasema hiyo ni yangu. Natembea nalo. Na sitabaki tena vile nilivyokuwa. Nitaishi, nitakuwa mtu tofauti. Maisha yangu na Mungu ameniita kuinua watu wa Mungu, sio kuwashusha. Kanisa hili tuko hapa kuinua mtu, kuhakikisha kwamba level yako Sunday hii isifanane na vile ulivyokuwa last Sunday. Sunday hii utoke kwa hiyo mlango kama Mungu amekutendea muujiza, kama Mungu amekuponya, kama Mungu amekuokoa, kama Mungu amekuinua, kama Mungu amekufariji, kama Mungu amekupa neno, kama Mungu amekuchukua kwenye hatua moja mpaka nyingine. Utoke mahali hapa kama umesikia sauti ya Mungu. Nimekuwa na ubiri juu ya the power of assignment, uweza ya assignment. Assignment tunaweza kuita vision, na si vision unaunda. Paul anasema, anamwambia Agripa, na nimeanza kuhubiri na huenda nitahubiri 15 minutes ama 20 peke yake. Paul anamwambia Agripa, anasema, "Oh Agrippa, I was not disobedient to the heavenly vision." Sikukuwa mtu asiyekuwa na utiifu kwa sababu ya maono iliyotoka juu. Maono ile ilikuwa ni assignment. Paul anaelekea Damascus akiwa na mbinu zake ya kuweza kutesa kanisa. Yesu akakutana naye barabarani na anamwambia, "For how long will you continue kicking and how long are you continue being disobedient? Haitaendelea hivyo tena." Paul na wenzake, watu wengi, watu wako, lakini hawaoni chenye inafanyikia Paul. Paul, mwangaza inatoka mbinguni inamstrike, na watu waliokuwa na yeye hawakuona mwangaza, inamgonga akajipata chini. The next thing akajipata he was blind, na anaanza kupewa maagizo: toka leo you are my chosen servant, toka leo you are my vessel. Hautaendelea kufanya chenye unafanya. I am changing your zeal, I am changing your aggressiveness, bringing it to the church. And God changed his life. And then he was given an instruction: go to Ananias' home, he will pray for you. And he stayed there for several days. Ile maono aliyopata ni maono Paulo alitembea nalo. Anaongea katika Timotheo, anasema ya kwamba mimi nilikuwa mtesi wa kanisa, mimi nilikuwa jeuri, mimi nilikuwa mtu ambaye anafanya vituko vyangu, lakini Bwana akanionea huruma na akaweza kuniita kwenye kazi ya huduma. Ako mbele ya mfalme anamwambia, I wasn't disobedient to the heavenly vision. That day I met Jesus and he gave me an assignment to become a preacher, to become an apostle, to become a pioneer, to become a pace setter, to become a foundation setter to the Gentiles. Mtu kama Petero aliitwa kwa the Greeks and the Jewish people. Paul was not called to The Jewish people. He was called to the Gentiles. The assignment was cut. The assignment was clear. The assignment was perfect. The assignment was true. Na anytime Paul angeweza kwenda kwa watu wa kwao, to the Jewish people, ndiye anasema nilipigwa micheleti, nikapigwa mawe, kwa sababu hakuitiwa Wayahudi, aliitiwa Wayunani. The vision was clear. The assignment was clear. The mandate was clear. He knew what he was supposed to do. That's why anasema I was not disobedient to the heavenly vision. Na nikasema hapa lunch hour, kwa sababu nahubiri dakika chache nimalize, nikasema ya kwamba every assignment inabebana na vitu nne. Shika kuanzia leo. Hauko hapa kwa sababu ni kanisa. Kuna assignment nyuma ya hii huduma. Kuna wito nyuma ya hii huduma. Kuna neno la Mungu nyuma ya hii huduma. Na mojawapo ya vitu nilitaja ni uwepo wa Mungu. Uwepo wa Mungu. Uwepo wa Mungu lazima iweko nyuma ya kila assignment. Mungu anamuita Moses na anamwambia nenda kwa Farao. Moses anauliza swali, nitamwambiaje wa Misri, wana wa Israeli? Nitawaambia nani amenituma? Akaambiwa nenda ukawaambie I am I send you. Kwa maneno mengine, my presence is with you, Moses. My presence is with you. Anakuja anamwambia Joshua, kama vile nilivyokuwa na Moses, nitakuwa na wewe. Uwepo wangu iko na wewe. Anamuita Abraham, anamwambia toka kwa watu wa kwenu, toka kwa makabila ya kwenu, toka kwa nchi yako, nitakuwa na wewe. Uwepo wa Bwana lazima iwe kila huduma. Uwepo wa Bwana ndio inaleta utofauti. Uwepo wa Bwana ndio inaleta utofauti. Na mimi nataka niwatembeze leo kwenye maandiko. Ezekiel, Biblia inasema Ezekiel 1 verses 1 na kuendelea. Ezekiel anajua ya kwamba Mungu lazima anapoitana lazima kuweko na presence yake. Ezekiel 1 mstari wa kwanza inasema, now it came to pass in the 13th year, in the fourth month, in the fifth day of the month, as I was among the captives by the river of Chebar, that the heavens were open, and I saw visions of God. The heavens were open, I saw visions of God. The heavens were open, I saw visions of God. Wakati uwepo wa Mungu iko pamoja na wewe, mbingu inakufungukia. Ukitembea chini ya mbingu imefungwa, inamaanisha the presence of God is not there. And I saw visions. Iliyofuatia verses 2. Ai, hii ujumbe inanibamba. Inanibamba, inanibariki, inanitofautisha, inafanya maajabu. Ya pili nasema in the fifth day, siku ya tano of the month, which was the fifth year of King Joachim's captivity. Tulikuwa kwenye mateka, watu walikuwa kwenye mateka. Mstari wa 3. So ya kwanza amesema mbingu ikafunguka nikaona visions. Ya tatu inasema the word of the Lord came expressly. Neno la Bwana likakuja moja kwa moja. Neno la Bwana likikuja moja kwa moja inamaanisha Mungu yuko pale. Uwepo wa Bwana yuko pale. Mungu ako na wewe. Mungu anatembea na wewe. And to Ezekiel the priest, the son of Buzi, in the land of the Chaldeans, by the river Chebar, and the hand of the Lord was upon him. Mkono wa Bwana ilikuwa juu yake.
Wapendwa, presence ya Mungu inaashiria the hand of the Lord. Presence ya Mungu inaashiria mbingu imefunguka. Presence ya Mungu inaashiria neno liko pale, neno la ukombozi. Mungu alitupatia neno akasema, light the nations. We are not here as a church. We are not just here as a religious gathering. We are lighting the nations. Bringing light in the communities, bringing light in families, bringing light in marriages, bringing light in business, bringing light in careers. A prophecy came. We were in Kabarnet. A man of God who is now my spiritual father, Bishop Kefa Omae, came, invited by a group of people. Walikuwa wanajiita Victory Fellowship, watu wamesomea India. Wakamwalika. Mimi sijawahi kumjua, ni mara yangu ya kwanza kukutana na yeye. Tukaja ile mkutano, ukumbi moja inaitwa Sinkoro Hotel. Mkutano ikaendelea wiki mzima. Siku ya Jumapili akaita wahubiri wakuje mbele. Akasema, all men of God in the city, in town, come. Tuka line up men of God in the city. Tabiria kila moja, akatabiria kila moja, akatabiria kila moja. Alipofika kwangu akasema, you are a lighthouse. You are a lighthouse. You are a lighthouse. You are leading the way and others are following. Though they may overtake you, but you are leading the way. Nikashika toka siku hiyo. Nikasema kumbe sio jina tu. Sikukaa chini nika Google, sikukaa chini nikaota. Neno la kinabii lisema you are a lighthouse. You are a lighthouse. Na kuanzia hiyo siku tukajua we are a lighthouse. The hand of the Lord was upon him. The hand of the Lord was upon him. Kila huduma lazima na kila assignment lazima iwe na presence ya Mungu. Moses anamwambia Mungu, anamwambia kama uwepo wako haitaondoka na sisi, usituache tutoke hapa. Hatutaki tutoke peke yetu. Wapendwa, ukiwa church na presence ya Mungu hakuna, ujue uko peke yako. Na ishara ya kuonyesha mkono wa Bwana iko kwa hii huduma, tunaona watu wakiokoka, tunaona watu wakikombolewa, tunaona watu wakifunguliwa, tunaona miujiza ikafanyika, tunaona historia ya watu ikibadilika. Mungu lazima abadilishe historia yako, na hiyo ni ishara tosha kwamba Mungu yupo. Mungu yupo, uwepo wake upo. Mungu akamwambia Abraham, nitaondoka na wewe. Akaondoka na Abraham. Uwepo wa Mungu ikawa na Abraham. Mahali pote alikwenda alikuwa na uwepo wa Mungu. Mahali pote alikwenda, alienda Egypt, akaenda na uwepo wa Mungu. Anataka kunyang'anywa mke wake, Mungu anapiga Farao na plague kwa sababu aligusa mke wa nabii, kwa sababu uwepo wa Bwana ilikuwa juu ya Abraham. Baadaye miaka ingine anaenda Gerari, mfalme wa Gerari Abimelech anataka kumnyang'anya mke wake. Oh, watu wote wa Gerari wakapigwa na utasa, maana uwepo wa Bwana ilikuwa juu ya Abraham. When the hand of God is over your life and when the presence of God is with you, listen to me. Kuanzia leo I validate the word. Mungu akatuzungumzia Isaiah 58 verses 11, akasema I will be with you continually, I will guide you continually. Hiyo ni uwepo wa Bwana. Hauko peke yako Lighthouse, Lighthouse hauko peke yako. All members of this ministry, you are not alone. God is with you. He's guiding you continually. He's directing your steps. He's going before you. Isaiah 45 akakuja akatuambia, I am going before you like a mighty man, making every crooked place to be made straight. Break all the bars and the gates of iron, cut them asunder, because my presence is with you. No power will stand before you. When the presence of God is with you, No force of darkness will stand against your family. When the presence of God is with you, no evil will attack you when the presence of God is with you. Because the Bible says, I have your name written in the palm of my hands. You are the apple of my eye. When God is with you, nobody is permitted to touch you. Hallelujah. I say hallelujah. We cannot go without the presence of God. Elijah knew that the presence of God is with me. Akaenda kwa Ahab, akamwambia Ahab, as God lives, you will never see rain 3.5 years, according to my word, because I represent heaven. Unajua kuna injili imeanza kutokea ambayo watu wanaanza kudanganywa ya kwamba oh, usijifanye sana, wacha kujiweka kwa level ya Mungu. Shetani ashindwe mfululizo. Mungu amekuweka hapa duniani uwe mwakilishi wake. Unawakilisha Mungu, na anasema chochote utafunga hapa imefungwa mbinguni, chochote utaruhusu hapa imeruhusiwa mbinguni. Mwenye anafunga sio Mungu, ni wewe unafunga, na Mungu anasema ndio, nakubaliana nayo, nakubaliana nayo. Ukitangazia watu kwamba mubarikiwe, watabarikiwa. Ndio Biblia inasema, Mungu anamwambia Joshua, anamwambia Moses, amwambia Aaron na wanawe, the book of Numbers chapter 6, ya kwamba hivi ndio utabariki wana wa Israeli. May the Lord bless you. May the Lord keep you. May the countenance of the Lord be over your life. May the hand of the Lord be over you. May the gracious hand of the Lord be over you. We bless in the name of the Lord because we represent God. Why are we representing God? Because the presence of God is with us. We are not alone. We are not alone. Eldoret will never burn while we are here. We represent God. Our wives and children will not go to captivity while we are here. We say no. Because we carry the presence of God. Hatuko peke yetu. Tunabeba uwepo wa Bwana. Sanduku la Bwana iko ndani yetu. Biblia inasema Kristo ndani mwenu, Kristo ndani mwenu, tumaini la utukufu. Oh! Aliye ndani yako ni mkuu kuliko aliye nje. Unabeba Mungu mkubwa. Presence ya Mungu. Mungu akamuita Jeremiah. Akamuita Jeremiah. Akamwambia Jeremiah, I've ordained you. Jeremiah akasema, no, I'm a youth. Akasema, tulia nikuambie. Kabla hujatwaliwa kwa tumbo ya mama yako nilikufahamu Jeremiah. Na kabla hujazaliwa nilikutenga. Akasema kutoka leo nimekuchagua kama nabii wa mataifa. Go root out, tear down, destroy, uproot, cast out, plan, build. Why? I am with you. I am with you. You are not alone. The Bible says we are co-laborers with God. We are God's husbandry. We are ministers with God. The presence of God must go with us. Lazima tuone uwepo wa Bwana. Kikaa kwa kanisa yenye uwepo wa Bwana imeenda. Oh, wewe ni mtu unatakana kuonewa huruma duniani mzima. Na chenye nafukuzanga uwepo wa Bwana ni dhambi. Ni dhambi, kiburi, ujeuri.
Ghadhabu, masengenyo, manunguniko, malalamishi, inafukusanga uwepo wa Mungu. Siku Mungu ali step aside tu hivi kwa wana wa Israeli, walipigwa na Wafilisti, wakanyang'anywa sanduku la agano ambaye ilikuwa na represent Mungu mwenyewe. Wakabaki na neno la Bwana ikasema, toka siku hiyo wana wa Israeli, mtoto akazaliwa akaitwa Ichabod. Maana yake ni kwamba utukufu wa Bwana imeondoka. Sanduku la agano ikakaa kwa nje ya Wafilisti miaka mingi mno, watu wako bila uwepo wa Bwana. Siku moja Daudi akasema, hatutaendelea na hii maisha. We cannot fight this battle without the presence of God. The Bible says he rose up. He went to the land of the Philistines and brought the Ark of the Covenant. And when he brought the Ark of the Covenant, wow, the entire Israelites, the Jewish race began to dance because walijua uwepo wa Bwana iko na sisi sasa. Wakadance. Daudi alidance mpaka Biblia inasema ya kwamba mpaka mavazi yake yakakatika. Mke wake akamudhihaki, alibaki tasa mpaka leo. Sababu Daudi anamwambia, gani ni beta kutembea uji bila nguo na ukiwa na Mungu, ama kutembea na nguo na una Mungu? Adam alipotenda dhambi na mke wake Eve, Biblia inasema ya kwamba utukufu wa Bwana ikaondoka, wakajipata wanachukua majani, matawi na kujifunika. Na matawi inanyaukanga, haikaingi kwa muda mrefu. The presence of God disappeared from that day. A declaration came, death has come. Kifo imekuja. Yesu akaja akaturudishia utukufu wa Mungu na presence yake. Akaangikwa msalabani bila nguo mchana mzima, tena mlima Golgotha, ili mji mzima wamuone. Akaamua kukaa pale bila nguo, lakini arejeshe utukufu na uwepo wa Bwana kwa kanisa. Leo hii tuko na uwepo wa Bwana kwa sababu Yesu alichukua aibu yetu na masikitiko yetu, akaondoa aibu ili tusiwe na aibu tena, tuwe na uwepo wa Bwana. Na hiyo uwepo lazima tu guard jealously. Ndio tunasema hii madhabahu tunaichunga kwa hali zote kuhakikisha kwamba uwepo wa Bwana isituache. Ikituacha, mauti inakujanga. Ndio unakutanga watu wanakufanga ovyo ovyo kwa sababu uwepo wa Bwana hakuna. Uwepo wa Bwana ndio inachunga watu. Uwepo wa Bwana ndio inasingira watu. Muko? Nasema muko? Everybody say the presence of God. Sema tena. Sema tena. Sema tena. Sema na nguvu. Sema na mamlaka. Na Yesu akatuma wanafunzi na akaambia hawa kwa Mathayo 28 na Mariko 16, akawaambia, go ye into all the world, preach the gospel, and lo, I'm with you till the end of age. Mungu hakukusudia kuacha kanisa. We are not supposed to be alone. Every assignment must carry the presence of God. Every assignment. Hatukukaa chini na tukaanza kusema sasa tutafute namna ya kukusanyanga pesa tuwe matajiri. Can I give you a secret? Until today, as we talk, I'm not on salary in this church. Ask Pastor Nicodemus, who is part of the team. They will tell you Bishop is not on salary until today.
What is it? Nataka jina la Bwana litukuzwe. Kuna wahubiri wapendwa, wacha niwapatie tu siri, si wadanganyi. Sadaka ikikusanywa na tithe, finance team wanakusanya, wanahesabu na wanawekea man of God kwa briefcase. Yeye ndiye anaenda ku bank, yeye ndiye anajua vile itafanyika. Hapa hatufanyangi hivyo, kwa sababu pesa ya watu wa Mungu lazima ifanye vitu vya Mungu. Watu wenye hawana wito, wenye wamejiita, ni wale wanataka kujitajirisha kwa pesa ya watu wa Mungu kanisani. Ningekuwa kama hawa, mke wangu angekuwa anaendesha gari yake tofauti ingine, ningekuwa na gari mbili, watoto wangu kila mtoto angekuwa na gari yake, kila mtu angekuwa na vitu vyake. Lakini hatujaenda na hiyo style. Tumeenda na mzigo wa Bwana, maana tunataka watu wajue kwamba hatukujiita, Mungu alituita. Aliniita when I didn't have anything. I didn't have anything, and I obeyed the call of God. And I went full swing, left my family, left my people. Nikaenda nikaishi Kitale. Kaishi kwanza na ndugu moja anaitwa Onesmus Weru. Pale inaitwa Section 6. Baada ya hapo nikaona sitaki niwe mzigo. Nikakodesha nyumba maili 7. Yenye nilianza na kulipa shilingi 300 meja. Na ninalipa na imani. Nalipa na imani. Na niko kwa injili. Na ubiri na kisirani. Na ubiri na moyo wangu wote. Na ubiri na maisha yangu yote. Mpaka leo niko kwa uwanja wa injili. Hallelujah. And we are here just to lift people. Kuhakikisha kwamba we add value to you. Change your story. Change your life. It is my joy to change your life. Jana tunatembea na mama, wacha nitoe huu ushuhuda nikimalizanga, halafu nifanye maombi. Tunatembea na mama, saa ilikuwa Saturday, tukaambiana tutembee. Walk. Tunatembea, tunatembea. Tuko njiani, mkimbiaji anakuja nyuma yetu, anasema, Pastor, wacha niwasalamie. Tukasimama, tukasalamiana. Akaanza kusema, hunijui pastor? Nilikuwa nakujanga zamani pale Watergate ukifanya lunch hour. Na tungekujanga wakimbiaji kadhaa, unatuombea, unatupaka mafuta miguu. Mimi ni kati ya watu uliombea. Mimi sikuwa na chochote pastor. In fact nilijua juzi kwamba wewe ni neighbor wangu, ati niko hapa 3 months. Niko mahali fulani hapa hivi. I bought my home. Akasema kuna ndugu mwingine, kuna mkimbiaji mwingine, watu walikuwa wanakujanga unawaombea, unawapaka mafuta miguu, ukaambia mwingine kuanzia leo milango yako itafunguka. Wiki mbili baadaye mlango yake ikafunguka, akaenda kukimbia. Nashukuru nimeombea wengi, lakini huyu nashukuru alianza kutukumbuka, akasema, hoi, nimetamani sana kuwapata. Juzi nikaona ukiingia hivi na gari ya white. Haikukuwa mimi, ilikuwa ni kijana wetu Edward, anafikiria ni sisi. Anasema kwa sababu nimeuliza, nimeambiwa ninyi mnaishi hapa. Akasema hamjui vile mmebadilisha maisha yangu. Mliniombea. Mliniombea. Usijali pastor, usijali. Kazi yetu ni kutia, kuweka value maisha ya watu. Tumebariki wengi na wengi wameenda.
Tumebariki wengi, wengi wametuacha kwa mataa, lakini hatulipishi. Tuko hapa, unakutanga mtu wakati unataka kutoka hivi anasema, pastor nataka nikuone, bishop nataka nikuone. Unasimama, unamuombea, unafanya hivi, muujiza inafanyika. Kesho baadaye mambo imefanyika, wanapita njia yao. Yetu sio hiyo. Yetu ni kuweka value juu ya mtu. Yetu ni kubadilisha mtu. Yetu ni kubadilisha historia ya mtu. Reward yetu iko mbinguni. That was very encouraging to me and my wife. She took a lot of time talking to us. Anasema siku hizi anakimbilia Italy. Huh? Anakimbilia Italy. Anasema alichukua several minutes talking to us just to show the spirit of appreciation. Akasema kuna siku kulikuwa na mkutano ingine pale Sports Club, nilitamani nikukusalamia, lakini ulikuwa mstari ya mbele, watu wanazunguka, tunajaribu kukuja karibu na ninyi inakuwa ngumu. Lakini nashukuru leo nimewapata. Yetu ni kutia mtu moyo na kubadilisha historia yake. Kuombea mtu abarikiwe. Kutangaza baraka juu ya mtu. Tulikuwa tunaimbanga injili wimbo ingine tukiwanga crusade zamani. Wokovu tumepata, tumepata, wokovu tumepata, tumepata bure. Lakini si bure. Yesu alilipa gharama. Licha ya kwamba tunapeana bure, lakini Yesu alilipa gharama. We are here to change your story. It is my joy. Nione kesho ukiwa na gari kubwa na sitakuonea wivu. It is my joy. Nione kesho ukiwa na makorofa 10 na sitakuonea wivu. Nione kesho milango yako yanafunguka kwenda nje, sitakuonea wivu. Can I tell you something? Watu wakiwa na marafiki nje hawakubalingi washirika wachangamane na hawa. Ni Bishop Ruto tu ndiye anakubalingi. Na bure huyu pastor angeenda Norway. Ni marafiki zetu walimwandikia barua. Ingekuwa mtu mwingine anasema, we leave my friends alone. Let me not see you. But can you imagine I was celebrating Pastor David. Leave alone hata akisafiri, hata akijaza makaratasi ya visa. I was with him unyo kwa unyo. Na muinstruct, beba hii, beba hii, beba hii, beba hii, beba hii, beba hii. Ameenda embassy dakika chache, baada ya siku chache, Bishop, muujiza umefanyika, nimepata visa, haleluya. Nitakwendaje Bishop? Nitakaaje kwa hiyo ndege? Sitaki kusema secrets nyingi. Ninakufunika pastor. Lakini man of God akaenda. Akaenda, niko Finland, ninamfuata unyo kwa unyo. Umeondoka Jomo Kenyatta, uko kwa gate, uko wapi? Amsterdam umeshuka, umepata gate, Umechukuliwa. Ours is to celebrate you. Ndio maana tunasema kwa hii kanisa, when you see greatness, celebrate. Wacha wivu na kinyongo, wacha kuumwa na tumbo, wacha kukasirika. Mtu akiinuliwa furahi, watoto wa wenyewe wakienda ng'ambo furahi, furahia, furahia. Ndio nimetangaza kwa hii kanisa, wakati washirika watoto wao wana graduate, niko pale na mke wangu, na watatulipia pesa ya ndege, tuko pale. Hey! Wakati kina Collins wana graduate. Haya. Wakati kina Joy Zawadi wana graduate. Wakati kina Anga Peruru wana graduate. Wakati rafiki yangu watoto wa Lenjo wakigraduate. Kama wako Italy, kama wako Germany, sisi ndio hawa. Sisi ndio hawa. Tunaenda kucelebrate. Kama ni Canada tunakwenda. Kama ni Latin America tunakwenda. Ala.
Tunaweza celebrate. Sasa mama Junior juzi akanikumbusha akaniambia, Bishop, anza kuombea watoto wetu. Na nitafanya hivyo mama. Watoto wa hii church wenye wana roho ya kukimbia nitaanza kuwaombea. Yaani mimi nabariki watu wengine wanaenda kubarikiwa, wanaenda Italy. Hiyo mafuta ifanye kazi hapa. Sasa kama kuna mtoto anasikia kitu, yani anasikianga akisema on your mark, anasikia kitu fulani inasumbua. Anawekelea hiyo miguu mikono na kusoma kutoka leo, pokea power. Pokea power. Mtoto wa hii familia, simameni. Mtoto wa hii familia anachapanga mbio. Hey. Eh? Ati Jerry. Jerry, hey, bas nitawapaka mafuta mpaka wakimbie mbaya sana. So mtoto wa hii jamii, shule inaitwa Tartar Girls. Yeye ndio champion. Anawakilisha shule mpaka national. Na amedeclare, anasema gold ya kwanza naletea bishop wangu. Ninatarajia hiyo siku nitavaa nikihubiri gold. Hey! Maybe hata naweza kuletewa euro siku hiyo kwa mara ya kwanza. Na siku nikiletewa euro usinione wivu. Nimeleba. Mnanielewa? Tumeleba. Euro zikianza kukujanga tu hivi, dollars, pounds, euros, kronas. Saa hiyo usijali. Ukisikia nimepeleka mama anaenda kuhubiri Dubai, ujue euro zimezuka ya wakimbiaji. Simameni kwa miguu yenu. Hey! Praise God. Mimi nawatakia ushindi mkubwa. Nataka muinuliwe. Nataka Mungu awaonekanie. Mjenge manyumba latest. Mjenge manyumba latest. Na mkijenga na kuja kufungua. Kwanza huyo mkimbiaji akatuambia, Bishop, wacha ningarishe nyumba kwa sababu nimehama hapa 3 months. Ikiisha ninakuita ukuje udedicate. Nikasema nitakuja. Nitakuja. Nitatembea mpaka pale na mafuta na kusema Bwana asante. Alafu ana ushuhuda anasema hata hiyo siku nilikuwa nakujanga unaniombea, ati sikuwaka na pesa, ati na ningekuja nikakulilia nasema sina chochote, ati ungenipatia 500. Hata sikumbuki Bwana. Hata nikampatia 500. Hallelujah. We are here to lift your life. And I see you going up. Ninaona biashara yako ukifungua hapa, ukifungua Webuye, ukifungua Bungoma, ukifungua Kakamega, ukifungua Nakuru, ninaona ukiwa na manyumba. Kwa nini unaninyonga? Bwana asifiwe sana. Yeah. Hata mkilete Rolls Royce. Tulikuwa juzi Estonia na mke wangu. Unajua saa zingine injili ni mzuri. Kijana ananiita ni kama kaseni yangu. Akasema nataka niwashughulikie muende Estonia. Na ile meli ulipita ukienda naye Denmark. Sisi ndio hawa. Tukaangalia Rolls Royce tukiwa Estonia kama hapa na ile mlango. Hata ukileta yako Sir Alex Rotich na mke wako Sir Alex, ulete Rolls Royce na mke wako kama hapa mpaka pale, sitawaonea wivu, nitadedicate na kusema Bwana sante kwa Rolls Royce ambaye tumepata ya kwanza kanisani. Wakati inapakiwa hapa watu wakiona wanasema hii kanisa imebarikiwa. Gani ni better, mkokoteni kupakiwa hapa ama Rolls Royce? Kila mmoja inua mikono juu hivi na uambie Bwana asante. Nahitaji uwepo wako. Nahitaji uwepo wako. Inua mikono yote miwili juu. Mwambie Bwana, I need your presence. I need your presence. I need your presence. I need your presence, my Father. I need your presence. I need your presence. I need your presence.
Thank you, my Father. Weka mikono chini, funga macho yako. Uko hapa hujaokoka, nasema askofu, leo hii nimefanya uamuzi. Nataka nipeane maisha yangu kwa Yesu. Ama ulikuwa umeokoka ukarudi nyuma, wacha kuaibikia watu. Tuliokoka hivyo miaka mingi yaliyopita, hatukuaibikia watu. Leo hii bado tumesimama. Na usiogope jenye watu wanakuambia ati oh, ninakupatia wiki moja. Tulipewa wiki moja, tukapewa mwezi, tukapewa miaka. Leo bado tunahubiri. Sasa maneno yamebadilika. Anaanza kusema po, tumeamua, tumejua Mungu alikuita kweli. Uko hapa unasema Bishop niombee, nataka nitoe maisha yangu kwa Yesu. Kama ulikuwa umeokoka ukarudi nyuma, ama unataka kuokoka, weka mkono moja juu, nataka nikuombee. Ninahesabu 1, 2, 3, lift it high above your head. 1, 2, 3, shoot it high above your head. I want to pray with you. You are giving your life to Jesus. You are rededicating your life to Jesus. Weka mkono moja juu kabisa. Sante, nimeona mkono pale. Kijana yangu, maisha yako itabadilika. I know, I know, I know, I know, I know. I know it, I know it. Anybody else? Anybody else? Anybody else? Anybody else? Join him. Anybody else? Anybody else? People may laugh at you today, but I want to let you know your story is changing. Your life is changing. Somebody else, join him. Kijana yangu njoo, mletee, letee huyo mwanaume, letee kabisa. Letee, uniletee huyu mwanaume. Oh my God. Oh my God. Nyosheni mikono yenu pande hii. Nyosheni mikono yenu pande hii. Lalia hii kifua ya bishop, maana maisha yako itabadilika leo. In the name of Jesus. Can you pray for him? Can you pray for him that God will raise this young man to become a man of God? God will raise this young man to become a man of God, to become a story changer, to become a story changer, to become a story changer in their family. Oh, pray for him. Pray for him that God will raise this young man to become a man of God in their family. Oh, Shalabaganda, Marobagadadadada. Father, I break every power of the enemy, demonic activities, powers of darkness, demonic forces. I break, I tear down generational curses, ancestral curses. Broken. Leave this young man. Sema nyuma yangu, Bwana Yesu, naja kwako, natubu dhambi na makosa. Leo hii nimeokoka. Jina langu Baba, andika kwenye kitabu cha uzima wa milele. Nakataa shetani na laana zote. Mimi ni mtoto wa Mungu. Katika jina la Yesu, amen. Lord, I bless this man. I bless him. I prophesy that he will become a man of God. He will become a man of God. He will raise the foundations of many generations. His story is changing. I bless him. I bless his destiny. In Jesus' name. Amen. Barikiwa sana.